Hatimaye wawaniaji wa kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika wamebainika. Kinara wa upinzani Raila Odinga atamenyana na wawaniaji watatu kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Jibuti na Somalia zilionekana kuwa wapinzani wakubwa wa Raila kabla ya Somalia kukosa kumwasilisha waziri wake wa zamani wa mambo ya nje Fawzia Adam. Kenya, Jibuti, Madagascar na Mauritius zitamenyana kuwania uwenyekiti huo mjini Addis Ababa, Ethiopia mwaka ujao.
The close of business yesterday, four candidates had submitted their applications. The Djiboutian foreign minister, there is a minister from Madagascar, and there is a senior diplomat from Mauritius.
Kenya itazindua kampeni kabambe katika muda wa wiki 2 zijazo ambayo itashuhudia Raila na kundi lake wakisafiri katika mataifa mbalimbali barani Afrika kuomba kura hiyo muhimu.
Really formidable candidate with the vastest experience and understanding of the continent. And so we have no doubt that this is a candidate whom a lot of African countries will have no difficulty associating with.
Waziri wa mambo ya nje wa Jibuti Mahmoud Ali Youssouf, ambaye ni mmoja wa wawaniaji, alizuru nchini siku ya Jumanne akiwa na ujumbe maalum kutoka kwa rais wa Jibuti. Yusuf alikutana na waziri mwenye mamlaka makuu ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi ili kujadili azma yake ya kuwania wadhifa huo.
We are really looking forward to a very healthy competition. As you know, it is a turn of the East African, it's Eastern region as it's called, which is a grouping that goes beyond East Africa to encompass a couple of other countries. And so we are looking at this as a competition amongst brothers.
Wakati huo huo, wizara ya masuala ya kigeni na masuala ya ughaibuni imeshirikiana na mpango wa bara la Afrika kwa taifa la Haiti kuandaa tamasha ya utamaduni linalolenga kutoa uhamasisho wa kimataifa kuhusu mgogoro wa Haiti. Katibu katika wizara ya mashauri ya nchi za kigeni Korir Sing'oei alisema ujumbe wa Kenya wa kuleta amani nchini Haiti umefaulu, huku akiongeza kuwa tamasha hiyo itasaidia kuimarisha uhusiano wa kitamaduni kati ya bara la Afrika na Haiti.
It has already been able to restore in the hands of the Haitian authorities the airports, the main hospital, and a couple of other strategic assets.
Haiti is actually the first black republic during when Africans and black people all over the world were suffering from the purge of slavery. They're the ones who stood up against colonialism and slavery.
John Jacob Kuria, Darubini.